Zaidi ya Waafrika 50 kutoka nchini Marekani limewasili nchini kutafuta namna watakavyoungana na ukoo wa mababu zao humu nchini. Kulingana na kundi hilo, kufika hapa Kenya si ishara tosha ya utangamano kati ya Waafrika walioko Marekani na hapa Kenya. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Kundi hilo limesema litazuru maeneo mbalimbali humu nchini kujifunza tamaduni na hata kula chakula cha Wakenya kama njia mojawapo ya kujivunia kuwa Waafrika halisi. Aidha, wageni hao wamesema wako tayari kuwekeza humu nchini na hata kutafuta makao ya kudumu ili kuleta mshikamano thabiti.
6 different cities while they're here. We're going to be immersing into the culture, learning the language and eating the food and commencing with everybody. So I'm super excited. Thank y'all for having us.
Katika kaunti ya Isiolo, shughuli za biashara zilitatizika kwa muda katika eneo la maili 7 kaunti ya Isiolo baada ya wenyeji kuandamana kutokana na utovu wa usalama eneo hilo. Inadaiwa maandamano hayo yalitokana na mauaji ya kijana mmoja wa umri wa miaka 25 aliyeuawa na majangili waliokuwa na nia ya kuiba mifugo. Kulingana na wenyeji, mwenda zake alikumbana na mauti yake baada ya majangili waliokuwa wamejihami kwa bunduki kumpiga risasi kifuani mita chache kutoka kituo cha polisi kilichokuwa karibu, huku wenyeji wakiwalaumu maafisa wa usalama kuzembea kazini eneo hilo.
Mimi ni jirani yangu huyo kijana mwenye alikufa, na risasi ilipopigwa, kitu ya kwanza nilifanya nilipigia askari simu. Immediately tulikaa 2 hours ndio wakuja kurespond.
Wakazi katika kijiji cha Gitaru, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wanahofia usalama wa maisha yao baada ya kukithiri kwa visa vya uhalifu eneo hilo. Kulingana na wenyeji, ukosefu wa umeme eneo hilo umechangia pakubwa kuongezeka kwa uhalifu, huku watu kadhaa wakipoteza maisha yao mikononi mwa wahalifu. Kisa cha hivi punde ni cha mtu mmoja kupatikana kando ya barabara akiwa ameuliwa mapema leo asubuhi. Sasa wenyeji wanataka kampuni ya Kenya Power kurejesha umeme eneo hilo.
Na sasa imekuwa challenge sababu una kutoka saa 1 kwenda juu, watu wakienda nyumbani, unasikia mtu amenyang'anywa simu, mwingine wamama watu wanachukuliwa vibeti zao.
Tuwekewa ni hii mataa, tuwe na mwangaza kutoka Gitaru kuelekea Gaitumbe, tuteremke mpaka pale Kanyariri.
Tunaomba kwa usafiri wetu kuwa Bwana tutaenda na tufike katika jina la Yesu.
Shirika la kitaifa lenye mamlaka ya usalama barabarani NTSA pamoja na mashirika mengine ya kiserikali limefanya maombi katika kituo cha polisi cha Subuiga, kaunti ya Meru, kwa kumbuka wafu walioangamia kutokana na ajali za barabara eneo hilo. Kwenye maombi hayo, madereva wametakiwa kuwa waangalifu wakati wanapotekeleza majukumu ya udereva. Maombi hayo yalihudhuriwa na familia pamoja na waathiriwa wa ajali eneo hilo.
I wish to state that road traffic crashes are preventable in our country if all road users played their parts.
Maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Rongai, kaunti ya Nakuru, wameanzisha mikakati itakayotumika kuhakikisha idadi ya ajali inapungua eneo hilo. Kulingana na polisi, msako mkali utafanywa kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru dhidi ya madereva wa tundu, huku vifaa vya kumulika mwendo kasi wa magari vikiongezeka kupunguza utovu wa nidhamu barabarani.
Sheria za barabara zitafuatwa bila kuogopa wewe ni nani, kwa sababu tumekuwa na ongezeko la ajali ukiangalia katika eneo hili, lakini kwa sasa imepunguka kwa sababu ya officers wa traffic.
Geoffrey Nyongesa, NTV.